Nadhani mwanamuziki pekee ambaye alifanikiwa kushinda tuzo nyingi jana ni mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, mwamba alinyakua tuzo 5 jana. Sasa kuna vipengele ambavyo vilimfanya Diamond Platnumz ashinde tuzo 5. Vipengele hivyo ni kama vifuatavyo. Namba 1, Diamond alishinda tuzo ya kwanza msanii bora wa mwaka 2024. Namba 2, Diamond alishinda tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka 2024. Namba 3, Achi wimbo bora wa dance 2024. Namba 4, Achi video bora ya mwaka 2024. Namba 5, Diamond alishinda tuzo ya kolabo bora ya mwaka kupitia Enjoy.
Hapo sasa. Wimbo wa Enjoy mwenyewe ni nani? Mimi nakuuliza wewe, wimbo wa Enjoy mwenyewe ni nani?
Jux.
Kwa nini tuzo kapewa Diamond? Hii haiwezi kuwa ni fitna baina wasanii kwa wasanii.
Hii ni tuzo kolabo bora ya mwaka kupitia Enjoy.
Sasa wimbo wa kolabo wa kushirikishwa, mwenye wimbo kashirikishwa kwenye kuingia hiyo wimbo wenyewe. Mimi nipata wimbo wa Nipigie, wimbo wa kushirikiana na Sarah Thomas, lakini mimi ndio nilikuwa main Nipigie, na mimi pale nikapata tuzo na Stara akaja akapata tuzo kwa kupitia mimi.
Nipigie.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na mwanamuziki Bey, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu kabisa, mapinduzi makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki. Sasa nimeona nije hapa nipige naye story kidogo. Unafahamu kabisa kwamba siku ya jana kulikuwa kuna tukio la ugawaji tuzo za TMA. Wasanii mbalimbali walinyakua tuzo hizo. Yupo Harmonize, Nandy, Zuchu, Alikiba, wakina Dulla Makabila, producer S2Kizzy naye alichukua tuzo. Yupo mwanamuziki huyu nani huyu Mario, mzee wa Biatamu, mwamba alinyakua tuzo pale. Sasa maoni yakawa ni mengi kweli kweli kuhusu hizo tuzo, wengine wanalalamika kwamba bwana mimi ni stahili pale sina nini. Nikaona nije hapa kwa mwanamuziki Bey na yeye atoe maoni yake. Nini ambacho natamani kuzungumza na Watanzania na kitu gani ambacho natamani kuwashauri watoa tuzo za TMA Tanzania. Bey, nimekuja kwako tuzungumze kidogo kuhusu tukio la jana la tuzo. Habari za leo?
Safi, nashukuru.
Nadhani uliona tukio la jana la ugawaji wa tuzo za TMA pale Masaki bwana, tukio lilikuwa kubwa kweli kweli. Karibu, na uliona nini?
Hatukosoi, lakini tunashauri next time kufanyika vitu ambavyo vitakuwa vina msingi vizuri zaidi. Kwa mfano, nimeshangazwa kuona mwanamuziki bora wa kike wa Bongo Flava halafu na mwanamuziki wa kike wa mwaka, wote wako sehemu moja.
Hapo ndo umeshangaa.
Sasa hicho kinanishangaza, kinatofautisha mtu ni mwakani, mwaka. Msanii bora wa kiume wa mwaka, msanii bora wa kiume, tofauti yake ni nini? Halafu sasa same time, okay, mtu kapata tuzo wimbo bora wa mwaka, halafu ye sio mtunzi bora kwenye wimbo wake ulio bora.
Sio mtunzi bora
katika wimbo wake ulio bora. Ulichaguliwaje sasa mpaka ukawa bora? Vigezo vilikuwa viko kwenye biti.
Yaani wimbo bora lakini yeye sio mtunzi bora.
Wimbo bora lakini yeye si mtunzi bora.
Kuna kipengele ambacho kinachanganya kidogo. Kuna mwanamuziki amepata tuzo ya wimbo bora wa mwaka. Nataka tufahamu kitu kimoja. Wimbo bora unakuwa na sifa gani na umebeba nini na nini ndani? Karibu Bey.
Swali zuri na la kitaalamu zaidi. Wimbo bora unajumuisha msingi wake wa production, mashairi pamoja na uimbaji.
Huo ndo wimbo bora.
Kuna vipengele vitatu.
Sasa msanii akipata tuzo ya wimbo bora, manake umemjumuisha mpaka mashairi yake na production yake na uimbaji wake. Uchawi utakuja akiwa mtunzi ni mwingine amechukua tuzo, alafu mwenye huo wimbo bora ambao umecontain mpaka mashairi hakupata. Huo ni uchawi. Umeelewa? Na nimeona same time Diamond amepata tuzo ambayo pia amepata Marioo. Utofauti wake ni mwaka. Msanii bora wa kiume, msanii bora wa kiume wa mwaka.
Diamond ashinda tuzo ya msanii bora wa kiume. Diamond ashinda tuzo ya msanii bora wa kiume. Halafu twende kwa Marioo, mzee wa Biatamu. Marioo huyu hapa. Marioo ashinda tuzo msanii bora wa kiume.
Sasa utofauti wake ni upi hapo? Apatikane ni mmoja tu. Finali mshindi anakuwa ni namba 1 na yule namba 2. Haiwezi ikawa finali ni wote wawili washindi, mmoja akafungwa. Wote wamecheza finali lakini kuna mmoja akafungwa, lakini wote wamecheza finali lakini mmoja akafungwa. Kwa yule atakayeshinda ndo anachukua kombe, mwingine anachukua nini? Midali. Midali wanachukua wanaondoka zao. Sasa hapo ni tofauti, ni kujichanganya.
Kwamba kuchukua tuzo za kufanana ni kujichanganya.
Ni kujichanganya, ni kwamba inawezekana ikawa serikali ilichukua nafasi, watu kwenye taasisi wakaaminiwa, watu wadau wa mziki kuja kuchangia maoni, kutengeneza vipengele, kwa sababu serikali hawawezi wao wakatengeneza vipengele, lazima kuna wadau wamechukuliwa. Huenda wadau ndio wamefelisha. Na mara nyingi mimi huwa naomba wadau watafutwe wanaelewa mambo ya music industry, wanaofahamu kabisa music typical ndani ya muziki kuna nini, kunatakiwa nini. Sio tu mtu juu juu tu hivi akachukuliwa aekwe, kwa sababu muziki ni kitu tofauti unavyofikiria. Umeona music, kuna aina nyingi za muziki, watu wanaweza kuwa wanazijua chache sana. Kila unaweza kukuta muziki aina fulani, lakini ndani una matawi mengi na ni tofauti. Mfano mwingine uliokuja, msanii bora wa hip hop Young Lunya. Are you serious? Kabisa, mko serious kabisa? Young Lunya yani ndo msanii wa hip hop. Young Lunya hafanyi hip hop. Yule ni msanii ambaye ana rap. Na sio kila no rap anafanya hip hop. Ndio maana katika muziki wa kurap kuna hip hop, kuna muziki unaitwa hardcore, kuna crunk, kuna trap, kuna drill na mengine. Na ndio maana unasikia kuna pop, kuna R&B, sijui kuna jazz, kuna sijui kuna rumba, umeelewa eh? Yani kuna aina muziki, kuna reggaeton, sijui kuna rhythm, kuna reggae, kuna raga, kuna ragamuffin, kuna soka, sijui kuna aina mitindo mingi, kuna techno. Je, mshaza techno, mshazoea hivyo techno kama ni simu, lakini kuna muziki techno, kuna house, umeona eh? Kuna funky, kuna muziki aina mingi sana duniani. Na ushindani huu, siku moja nilienda radio moja, wakaniletea mtu ambaye ni program anapanga, yani yeye ndo anaratibu mambo ya muziki, amekaa kwenye production and music department. Wakaniletea tukabishana, akasema duniani kuna muziki aina 4. Nikasema kabisa Tanzania tumepigwa na kitu kizito. Yani mtu amewekwa kwenye radio kubwa anaaminiwa, yuko kwenye music department, anasema duniani kuna muziki aina 4. Tanzania yenyewe tu muziki aina 4 imezidi. Hiyo Tanzania tu yenyewe imezidi. Kuna taarabu, kuna singeli, kuna mduara, kuna bongo flavor, sijui kuna mnanda, kuna mdumange. Mimi hapa sikosoi taswira nzima au nia ya dhati ya serikali, na mheshimu sana, tuna naibu mzuri, waziri mzuri, lakini hapa tunajaribu kufunguana macho kwamba next time tukifanya mara 100 kuna wasanii wengine wenye upeo basi waingizwe waweze kusaidia ili kuepusha hitilafu. Bana, hamna mdogo wetu amefanya vizuri sana na ngoma kali sana na tunaona namba zake ziko vizuri sana. Sijamsikia hata kuzungumza, sijui alikaa kipengele gani.
Nani?
Jay Melody. Tunakuwa tunamuua kweli, tunamuua. Hawezi kuwa tuna na passion ya kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo Jay Melody kapigwa na kitu kizito.
Sasa Jay Melody leo hii wewe watu lazima watalalamika. Tulishaona Jay Melody anashindanishwa na wasanii ambao wanafanya vizuri, ambao wengine wanapata tuzo Kwenye yani zile live, yani vote live, watu wana vote kwenye ma TV na tunamuona anafanya vizuri, watu wanamchagua. Kushindwa kumpa motisha ni kumdestroy. Ehe, Zuchu ashinda msanii bora wa kike, Nandy ashinda msanii bora wa kike, lakini huku kwa ndani ukiingia imeandikwa Bongo Flava. Halafu mmoja nafikiri Zuchu alipata msanii bora wa kike nafikiri wa Bongo Flava kama sikosei, maana yake atakuwa Nandy anaimba tarabu. Halafu Marioo ashinda msanii bora wa kiume na Diamond ashinda msanii bora wa kiume. Diamond atakuwa msanii bora wa mwaka, Marioo wa miezi 6. Sasa which is which? Utofauti ni nini hapa yani?
Hamna tofauti hapa.
Hamna tofauti.
Nadhani mwanamuziki pekee ambaye alifanikiwa kushinda tuzo nyingi jana ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee wa Komasava, mwamba alinyakua tuzo 5 jana. Sasa kuna vipengele ambavyo vilimfanya Diamond Platnumz ashinde tuzo 5. Vipengele hivyo ni kama vifuatavyo. Namba 1, Diamond alishinda tuzo ya kwanza msanii bora wa mwaka 2024. Namba 2, Diamond alishinda tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka 2024. Namba 3, Achi wimbo bora wa dance 2024. Namba 4, Achi video bora ya mwaka 2024. Namba 5, Diamond alishinda tuzo ya kolabo bora ya mwaka kupitia Enjoy.
Hapo sasa. Wimbo wa Enjoy mwenyewe ni nani? Mimi nakuuliza wewe, wimbo wa Enjoy mwenyewe ni nani?
Jux.
Kwa nini tuzo kapewa Diamond? Hii haiwezi kuwa ni fitna baina wasanii kwa wasanii.
Hii ni tuzo kolabo bora ya mwaka kupitia Enjoy.
Sasa wimbo wa kolabo wa kushirikishwa, mwenye wimbo kashirikishwa kwenye kuingia hiyo wimbo wenyewe. Mimi nipata wimbo wa Nipigie, wimbo wa kushirikiana na Stara Thomas, lakini mimi ndio nilikuwa main Nipigie, na mimi pale nikapata tuzo na Stara akaja akapata tuzo kwa kupitia mimi, na mimi mwenyewe nilikuwa ndani ya tuzo.
Nipigie.
Ingeingia Stara Thomas afu mimi ningekuwa sijaingia, ingekuwa ni vichekesho vya dunia. Which is which sasa? Ni nini yani? Sasa hii inaweza kuleta maswali kwa watu wengi. Kwanza wao kwa sababu Diamond na Jux ni washikaji. So of course Jux ni mwelewa na Diamond ni mwelewa, wanaelewa. Umeelewa? Lakini kikawaida so inaleta maswali kwa mashabiki wa Jux. Kwa nini wimbo wetu umepelekwa wakati msanii wetu hayumo?
Wale mashabiki wa Jux.
Wanaweza kujiuliza kwa nini wimbo umeingia. Wenye akili ndogo katika mashabiki wanaweza kusema labda au Mondi kaipeleka, kaona ngoma imeenda viral. Kumbe ukute yeye mwenyewe wala. Sasa hizi ndo changamoto tunazozungumzia. Mnaingiza wimbo wa mtu ambaye mwenyewe hayumo kwa kumpa tuzo mtu mwingine.
Kwa hiyo kitendo cha Enjoy tu kuonekana pale, ile ni Jux.
Sasa si wimbo wake. Hivi mimi niingize wimbo wa Chris Brown afu nikachukua tuzo mimi? Si ni kosa?
Ngoja kwanza. Kwa mfano Chris Brown amekufuata wewe kwa bwana Bei, nataka ukae kwenye ngoma yangu. Halafu mwisho wa siku wewe uliyefuatwa unachukua tuzo.
Sasa inakuwa hiyo ni makosa. Hata copyright ni makosa. Copyright ni makosa. Mwenye wimbo ni nani? Mwenye wimbo ni Jux. Si umeelewa? Jux ana uwezo wa kumshtaki Diamond kwa mfano, kachukua wimbo wangu kaingiza kwenye tuzo, sijamwambia. Umeelewa? Sijui umeelewa? Na hiyo inakwenda kuthibitisha kweli na tuzo kapata, kapeleka. Sasa si tayari inakuwa ni tatizo lishaingia. Hii ni kazi, watu wanaumiza vichwa, watu wamewekeza hela. Sasa yule ambaye amewekeza hela, heshima inakuja, hata mwenyewe haelewi imekuwa kuwaje, nani kapeleka wimbo wangu, aka vipi tena imekuwa kuwaje, haelewi. Hii sina tayari ni tatizo.
Lakini pia hata Mbosso naye hajapata tuzo.
Alikuwepo?
Sidhani kama alikuwepo Mbosso, Jay Melody, Jux mwenyewe.
Mbosso kuto kuingia kwake yeye anaweza kuwa na sababu zake pia za msingi. Kuna watu wanafikira kabla matukio. Mimi niliacha hizi mambo kushiriki 2013 sijui 14.
Niliacha kabisa.
Niliacha, nikasema mimi kwenye tuzo za Tanzania zozote, hata nikipeleka hit song mimi nitawaomba tu msiniweke, sitaki kugombana, lakini nitashiriki kama nikipewa show kwenda kufanya, lakini nitashiriki kama nikipewa nafasi ya kwenda kutoa ushauri. Sishiriki, nina maana yangu. Mimi ni Mtanzania, I know my people. Na wajua watu wangu vizuri sana. Sijui umeelewa? Na mimi ni mtu ambaye brother, nataka nizungumze hii kwa Watanzania wote. Mimi ni mtu ambaye nasoma kitabu kinaandikwa Rule of the Earth. Huwezi kukikuta kwa watu wa kawaida hata siku moja. Na ndio maana hata interview zangu huwa watu wengi wanakaa wakisikiliza, jamaa, najifunza vitu vingi. Na wakati huu umekuja hili swala mimi nimelipa muda mchache sana kulifuatilia. Muda mwingi sana niliwekeza akili yangu katika kuangalia vita Mashariki ya Kati baina Irani na Israeli. Nini nataka kwenye hili jambo? Nataka kuona maneno ya Mwenyezi Mungu yanafanya kazi vipi. Nataka kujua hawa watu, kwa sababu hapa kuna watu aina mbili ambayo watu wengi hawajui. Kuna watu hapa wanaitwa Manasara, kuna watu wanaitwa Mayahudi. Hawa watu wengi hawajui. Wamarekani ni Manasara, lakini Waisraeli ni Mayahudi. Alafu kuna Wakristo, alafu kuna Waislamu. Lakini kuna watu wanaitwa Waajemi. Ukisoma Bible, Daniel alipokuwa anakwenda kumpa utume nani? Mfalme. Akaambiwa watakuja ufalme, watakuja uongozi wa nani na nani? Akina Ahmed pamoja na nani? Waajemi. Waajemi ni Wairani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba haya maneno ya Mungu, ambaye haamini Mungu basi. Kwa hiyo hata kwenye Qur'ani ukija hivyo hivyo kuna vitu ambavyo vimeeleza. Kwa hiyo najaribu kuangalia, akili yangu yote imeingia pale kwenda kuangalia. Kwa hiyo huku nimekuja tu sasa kuangalia kwenye tuzo kidogo. Nikasema vichekesho, acha niendelee kusoma habari zangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuomba waandaaji, sisi ni wasanii ambao pia ni wakubwa. Mimi sina ulazima kushiriki kwenye tuzo au wimbo wangu wote kutoka hata kufanya vizuri kuingia kwenye tuzo, lakini kushiriki, kusaidiana namna ya kutengeneza vipengele ni jambo muhimu sana ili kuepusha sitofahamu. Mtu yoyote ambaye anapata tuzo huona kapata kiuhalisia, lakini bila kujali yule ambaye kakosa kwenye uhalisia upi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.